Sisi wakereketo.
Wakereketo hawa mtasi wakereketo.
Oya, hapa ndio eneo la Masongangwi, eneo ambalo limetokea maafa makubwa, makambi yote kuchomwa, na hawa ndio wananchi na wafanyabiashara waliokuwa mazingira haya hapa. Mbele yangu hapa kuna bwana Yonga, atazungumza chochote. Mheshimiwa, tuambie bwana.
Ndo kama ilivyo,
Ndio kama ilivyo. Ah, kwani umepoteza mali yako yote mheshimiwa?
Ah, yote imepona.
Ah, basi sawa. Hapa mbele tunao mheshimiwa. Jamaa,
Bwana, mimi nimepoteza hapa. Kwanza tumevamiwa.
Ndio.
Mtoto mrembo, shida nini?
Sawa.
Na tunataka ili agizo lifike mpaka kwa mkuu wa mkoa.
Ndio.
Kwa sababu hatujui tatizo ni nini. Na agizo hili haijatoka kwa mkuu wa mkoa.
Jamani, olo ni olo, umri unavyoona ndio moshi wa eneo husika. Na hapa mbele yangu yupo jamaa mmoja ni mvuvi wa hili eneo. Unazungumzia nini kuhusu swala lilotokea? Una pressure? Basi wewe tuachane na wewe. Tunaendelea kuchukua maeneo yaliyoungua. Kwa kweli moshi ni mkali, watu wote wamesambana kama ambavyo mnaona. Yeah. Olo ni olo. Hili ndio eneo ambalo watu wamekusanya mizigo yao na kuweka hapa mbele. Nao bwana Kagoma hapa, kama mnavyomuona Kagoma anateseka, anahangaika, ana kwa kukimbilia vitu vyake vya safari vimepona. Hapa yupo mzee wangu mbele, yeye kidogo bwana kajitahidi sana kuokoa, ndio maana unaona jasho nyingi sana. Mzee, habari yako?
Safi baba, habari yako?
Una chochote cha kuzungumza juu ya hili swala? Hauna? Asante sana. Hili ndio eneo jamani, kama mnavyoona moshi ndio jinsi ambavyo kambi inaungua ya Masongangwi. Kwa wote tutakaona clip hii, hili ndio eneo la Masongangwi. Hivi ndio vitu ambavyo watu wameokoa, wamejitahidi kuvitoa. Tuseme hongera kwa waliowasaidia. Hili ndio eneo na hawa ndio watu husika. Hapa mbele yangu yupo mheshimiwa bwana, hapa ni mwenyeji. Habari yako mzee?
Salama, kwema.
Kwema bwana. Mbele hapa ni kamera ya kuchukua, labda chochote cha kuzungumza juu ya taarifa hizi, labda kuna taarifa zote mlipewa kuhusu kuchomewa kambi hii?
Hatuna taarifa yoyote.
Hamna taarifa yoyote. Kwa hiyo imetokea tu ghafla mmechomewa.
Ghafla bin
Kuna mali zenu ambazo zote zimepotea Nyingi.
nyingi za kutosha. Nyingi.
Basi sawa.
Ghafla.
Asante, tuendelee kushirikiana.
Tumetekwa.
Mmetekwa mama?
Eh, baba, hivi hapa kila kitu tumeunguliwa.
Chanzo cha kutekwa ilikuwa nini?
Chanzo cha kutekwa baba, kuna mtu alivamiwa huku, sasa inaonekana ni wananchi wote ndo tumejumuika.
Huyo mwananchi alimfanya nini?
Walimchoma kisu.
Ah, walimchoma kisu. Waliochomwa hawajakamatwa kwani?
Hajulikani.
Unawafahamu?
Sifahamu.
Ah.
Eh.
Sawa. Jamani, olo ni olo, tunaendelea kuchukua haya maeneo. Tutazidi kupeana taarifa. Kwa tutembelee eneo ambapo watu wengi wapo. Jamani, kama mnavyoona moto ndio unazidi kuwaka, moto ndio huo unazidi kuwaka, moshi umelilima, makambi yote yameungua, wafanyabiashara wote wakubwa na wadogo saizi yote wameondoka ili eneo, na hivi ndio vitu ambavyo vimeokolewa. Na hapa tunamuona jamaa yetu mmoja na hapo wanajitahidi kuokoa. Mungu nadhani atawajalia. Na hivi ndio vitu ambavyo vimeungua, vimetokea hapa, wamejitahidi kuokoa. Moto ndio huu mnaouona, moto ndio kama hivi mnavyouona unaungua. Olo ni olo, tunaona moto ndio unavyoungua. Mimi niko karibu kabisa na moto, ile kodi ninayokupa si ya uongo. Hapa mbele kuna mzee wetu anajitahidi kuzungumza naye. Kama mnavyomuona, mama wa watu ndio huyo anakimbia mizigo. Moto ndio umefika ukingoni. Jamani, kwa hii taarifa na hii clip itakaposambaa, hiki kitu mnapaswa kuamini ni kweli kilichotokea, japo wananchi wanasema kwamba hawajui kilichotokea. Na hiyo gesti inayoungua moto tunaona mkali ni gesti ya bwana Homari Kagoma, na Homari Kagoma akiwa na shemeji yake bwana Bwayonga, ndipo moto unapozidi kuwaka, na hiyo ndio gesti inayoungua. Huo moto unaouona ni gesti ya bwana Homari Kagoma. Kwa taarifa ndio hiyo, tunazidi kuchukua moto ndio unalindima, moto ndio unawaka, moto ndio unalindima, moto ndio unawaka. Olo ni olo. Hapa ndo tunamuona bwana Kagoma mwenyewe huyu hapa. Anajitahidi kuokoa mali zake ambazo anaona zinaweza zikapata athari kwa juu ya moto unaowaka kwa kasi. Huyu ndo bwana Kagoma mwenyewe, huyu ndo bwana Homari mwenyewe kama mnavyomuona, anajitahidi kuokoa mali zake ambazo zinaweza zikaungua kwa athari ya moto au kwa mionzi ya moto. Ndio gesti yake hiyo inamalizika hiyo. Ndio gesti ya bwana Homari Kagoma Muha kutoka Kigoma pale. Watu ndo kama unavyoona hivi wana tamaki kubwa sana juu ya swala lililotokea.
Kama unavyowaona watu hivyo, unavyoona watu jinsi walivyokimbia, jinsi watu walivyoweka mizigo, unavyoona watu wako hapa. Tuna kijana mmoja mdogo sana mbele. Kaka, habari? Samani, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Rashidi.
Rashidi nani?
Ali.
Bwana, ili swala limetokea, labda amepewa taarifa yoyote kuhusu hili swala?
Kwa hili swala mimi kwa sababu gani mimi nimewaona pale wanalichoma.
Umewaona kabisa?
Eh, nimewaona kabisa.
Kwa hiyo waliochoma ni viongozi?
Eh, nimewaona kabisa.
Unawafahamu kwa majina?
Kwa majina siwezi kuwafahamu ila kwa
Ni viongozi wa nini? Wa serikali au wa sungusungu?
Wa sungusungu.
Basi sawa, asante sana. Tuendelea kushirikiana. Wao ndio watu waliokimbia wanajitahidi kuchukua maji. Ni kama mnavyoona huku bwana, kitu kikubwa ni maji. Huyu kijana anachukua hapa maji ili aende akazimishe eneo ambalo anaona kutatokea athari ya moto. Hapa anamkabidhi jamaa mmoja hapa, anajitahidi kunawa mikono, ananawa na usoni kutoa moshi. Jamani, moshi ni mkali, moshi ni mkali kama unavyomuona, kama mnavyomuona. Jamani, hapa tunaye jamaa mmoja, ngoja ajitambulishe kwa majina. Anaitwa nani kaka?
Method Josephat Bwayonga.
Sogea kwa hivi kidogo, moshi unatusumbua na kama unavyoona.
Method Josephat Bwayonga.
Rudia tena watu wakusikia, afu tulie.
Bwayonga, Bwayonga.
Haya sawa bwangu, tulia hapo hapo.
Moshi inanisumbua.
Moshi unakusumbua samani, kalia hivi.
Sana sana. Sogea pembeni kidogo.
Sawa sawa, sogea. Njoo njoo. Huyu ndo mama ambaye amejitahidi kuokoa vitu vyake. Olo ni olo, kuna bwana mmoja anataka kuelezea swala hili kiundani. Watu msikilize. Watu msikilize.
Yeah.
Hapo unaweza kuzungumza. Jina unajitambulisha kwa majina matatu.
Of course, Method Josephat Bwayonga.
Ehe, bwana, samahani, naomba nikuulize maswali machache.
Yeah.
Kuna taarifa zozote juu ya hili swali lilotokea bwana Method?
Si ndio mimi mwenyewe mhusika.
Wewe ndio mhusika. Maana yake wewe ndio umechoma.
Mimi nimechomewa.
Umechomewa. Una taarifa zozote za kuhamishwa hili kambi?
Hapana.
Kwa nini hapana?
Sijui.
Au kwa mmeshtukia tu mmechomewa?
Yaani tunachomewa tu na wakati walikuwa wanakuja kutuomba vibali vya nani vya ujasiriamali.
Kwa hiyo ujasiriamali umekata.
Of course sijakata, lakini nilikuwa nimewaambia kwamba wiki hii ningekata.
Kwa wiki hii ndio ungekata.
Eh.
Kwa hiyo una athari yoyote? Usimama hapo hapo tu kamera ikuchukue vizuri.
Athari ninayo, ninayo athari kubwa, kubwa, kubwa.
Athari yote unayo kubwa.
Eh.
Kwa hiyo unashauri nini serikali ya swala lilotokea?
Of course iangalie kwa makini jambo hili.
Yaani iangalie kiaje?
Hebu kuangalia watu wanapokuwa wameshakuwa maeneo fulani kwa wingi wao walivyo, inabidi kwamba na nafahamu kwamba tunatambuliwa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa nini wafanye hivi?
Sawa.
Kwa nini hawakutoa taarifa kwanza?
Lakini kuna tetesi zilizotokea kwamba kuna janga lilitokea, unalifahamu?
Hilo janga nimelisikia kama wanavyosikia wengine.
Ni janga gani? Labda utufafanulie na watu wengine walifahamu.
Of course nilisikia habari za kuchomana visu, lakini sikuona.
Aha. Haukuona, wewe ulisikia. Wewe ni shahidi wa kusikia.
Eh, wa kusikia tu.
Aha. Ila una uhakika na unachokisema?
Na nilisikia asubuhi yake. Of course naweza nikasema na kwa sababu hili eneo kweli ni chafu.
Uhakika. Kwa hiyo labda chanzo kinaweza kuwa labda swala kuchomwa ili kambi, mauaji yaliyotokea kuchomana visu.
Ni hivyo.
Yule jamaa aliyechomwa kisu yuko hai mpaka sasa?
Sijui.
Haujui? Basi sawa, tutaendelea kushirikiana na hizi taarifa zinaweza zikafika mbali. Asante kwa kushirikiana.
Haya, okay.
Hapa mbele yetu tunaye bwana mmoja. Jamani, ujitambulishe kwa majina matatu kaka, unaitwa nani?
Geoffrey Magambo Munda.
Geoffrey nani? Makao Munda. Bwana, tuna machache maswali ya kukuuliza. Kuna taarifa zozote za hili kambi kuchomwa?
Yaani taarifa zozote sina, ila jana nisikia tetesi kwamba kuna hatari ya kuhamishwa hapa.
Kuna hatari ya kuhamishwa. Na wakasemaje waliposema kuna hatari ya kuhamishwa?
Wakasema kwamba kwa leo si kuanzia muda huu mjiandae, maana kuna tukio limetokea hapa uzembe, alikufuatiliwa
Aliyeleta hizo taarifa alikuwa nani?
mwenyekiti.
Mwenyekiti wa wapi?
Mwenyekiti sasa sema tu, yani sielewi wa Magana.
Mwenyekiti wa Magana ndio alileta hizo taarifa kwamba kuna tukio. Hilo tukio unaweza ukalielezea?
Imetokea kwa hilo tukio kwanza sikushuhudia, sikuwepo, ila nimezisikia tetesi kwa kuzisikia kuna mtu amechomwa kisu.
Na watu ndio kwamba kuna mtu amechomwa kisu. Yule jamaa amekufa, yuko hai?
Uhakika sina na sielewi, maana sijafuatilia, ila ninavyozisikia wanadai kwamba bado yuko hai.
Yuko hai.
Na mhalifu alikamatwa.
Na mhalifu, ngoja, mhalifu alikamatwa, lakini watu wamechomewa.
Alikamatwa. Lakini watu wamechomewa.
Kwa hiyo chanzo kikubwa cha kuchomewa tunaweza tukasema ni huu uhalifu uliotokea.
Eh, ni uhalifu uliotokea.
Kwa hiyo ni haki tuchomewe?
Hapana, sio haki.
Sio haki.
Hamna haki.
Sio haki.
Basi
Kuna wengine hatuona kosa wala hatujui kama lilitokeaje, hatuelewi yani.
wewe umepata athari gani kuhusu swala lilochomewa?
Nishachomewa kambi yangu.
Umechomewa kambi.
Vitu vyangu vimechomewa, baskeli yangu imechukuliwa.
Aisee, maana walichukua basikeli unawafahamu?
Siwajui, hizo pilika utajua ni nani aliyechukua sasa.
Maana yake huwajui.
Siwajui, ila maana kwenye msala huwezi ukajua nani amechukua baskeli au na
Na waliochoma unaweza ukaona muda mtu alichoma unamfahamu.
mimi kama pilika yote itaelewa ni nani aliyechoma. Mimi najua aliyechoma ni sungusungu ya Magana.
Hapo kidogo nasema sungu iliyochoma.
Ni sungusungu ya Magana.
Basi asante. Jamani, oro ni oro, huu ndo moshi na ndio unavyoona moshi unawaka, makambi anamalizia kuungua.
Hii ndio Masongangwi, kama unaisikiaga Masongangwi, hii ndio Masongangwi. Kaka, hapa na la kuzungumza.
Na aliyetoa uamuzi huu ni mwenyekiti, ndio aliyetoa uamuzi kwamba Masongangwi ije ichomewe moto bila kuambia wananchi kwamba inataka tufanye formula fulani na formula fulani kusudi nani wananchi wajipange. Sasa wamekuja tu kiubavu tu na kufanya mambo yao wanayotaka wao.
Kwa hiyo kumbe ila hapa limesababishwa na mwenyekiti.
Ni maana mwenyekiti.
I say, sisi tunawatakia poleni sana na taarifa hizi zitaweza zikafika mbali. Huu jamani, haya ni maeneo ambayo watu wamechomewa makambi Masongangwi. Kama unafungua chaneli hii ya Ibra MTz, kwa hiyo unapofungua chaneli hii ambayo iko online, haya ni maeneo ambayo watu wamechomewa na hawa ni watu ambao wameokoa mizigo yao, wako hapa, wana majonzi kiukweli, wana majonzi makubwa. Ni kama unavyoona mizigo iko nje hadharani, na kama unavyoona jinsi makambi ambavyo yamechoma. Hapa ndo kuna makambi ambayo yenyewe yamebaki, yalikuwa yako mbali na moto, lakini moshi wote unaoona ukilindima huko, makambi yote na eneo lote la Masongangwi limeungua. Kama unaifahamu Masongangwi popote ulipo, jua kabisa imechomwa na kuungua. Kama utakuja manake uje uanzishe makazi mapya, lakini serikali inasema kwamba imekataza haya maeneo kufanyia shughuli zozote za kiuvuvi na za maendeleo yoyote kwa sababu zisizojulikana. Hapa ndio unavyoona mizigo imeungua na hawa ndio wahusika wa mizigo wenyewe kama unavyowaona. Na kwa mbele huko tunaiona gari inapiga king'ole inakuja, tujue ni gari ya nani, tutakujuza kuwa ni gari ya nani. Hii ni umati wa watu waliokimbiana huku na kule. Huu ni umati wa watu waliokimbiana huku na kule kwa ajili ya athari zilizotokea. Kama unavyoona moshi unavyolindima huku kote ndiko ambako tukio limetokea. Watu ni mbalimbali, unavyoona watu walivyosambana kama hivi. Kwa hiyo pole ni olo, tunawapa pole kwa waliotokea, kwa watu wote waliopatwa na janga hili, na sisi sote kiujumla tutaendelea kushirikiana na tutaendelea kujuzana kwa makini. Hili ndio eneo ambalo limeungua. Huu ndio moshi ambao unauona. Moshi unaoona ndio eneo lililoungua, kiasi kwamba mtu akisimama mbele yako hauwezi ukamuona. Mpaka mimi mwenyewe aisee, moshi mpaka unanitinga. Hili ndio eneo ambalo limeungua. Hapa mbele yetu kuna dada mmoja, ngoja ambaye tukazungumze naye. Ngoja tukazungumze naye. Ngoja tukazungumze naye, tumemsogelea dada, tumemsogelea hapa mbele tukazungumze naye, anaweza akatupa taarifa zozote. Dada usilie, habari za leo?
Salama.
Pole kwa hili janga.
Asante.
Eh bwana, una chochote cha kuzungumzia hili swali lilotokea?
Mimi sina chochote cha kuzungumza.
Aise, una asali yoyote ambayo umepata?
Sijapata asali yoyote.
Mna taarifa zozote za kuchomewa haya makambi?
Hatuna taarifa.
Hamna taarifa. Mmeshtukizwa tu na kuanza kuchomewa. Ila vitu vyenu mlikuwa mmeshaokoa?
Bado.
Bado. Kwa hiyo kuna vingine ambavyo vimeungua?
Kuna wengine wameungua ndani.
Aise.
Hata hela ndani.
Hata Hata hela zimeungua ndani.
Hata hela ndani. Ndani.
Na taarifa yote ya kuchomewa hamna.
Hatuna.
Hakuna janga lolote bali lilotokea.
Janga ambalo tunasikia sisi kwa mbali, tunalisikia eti walichoma mtu kisu.
Ndio. Ah, see, walichoma.